Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18 TV, lakini na kwenye mitandao yote kwa akaunti za Maajabu 18. Tumekuwa ni ustaarabu na utaratibu wetu wa kutoa elimu mbalimbali zinazotuhusu wanadamu, lakini katika kipindi hiki cha karibuni, kwa muda mrefu hatujawahi kutoa maelezo ama kutoa elimu lakini hii inatokana na mambo ambayo tuliokuwepo nayo. Tulikuwa kidogo tunajaribu kufanya research juu ya muda, lakini pia na umuhimu wa rangi. Unajua haya mambo kwa mtazamaji ama msikilizaji anaweza akaona ni ya kawaida, lakini ni makubwa sana. Kwa hiyo moja katika vitu pia ambavyo bado watu hawavijui ni juu ya umuhimu wa rangi. Rangi kama mapambo. Rangi hizi ni mapambo yetu. Sasa je, unajipamba kupitia jina lako na rangi gani? Unaweza ukajipamba mavazi ambayo yana rangi ambazo zinakufanya zinakubloko mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unavaa nguo ambazo zinakubloko, yani huwezi kufanikiwa. Lakini kuna nguo ambazo ukivaa unasikilizwa na unasikika. Kuna baadhi ya viongozi nafikiri ukitazama kuna mavazi ambayo wanavaa, yes, hata akisema unasema yes. Kwa mfano tunaweza tukasema rangi nyekundu, sawa, ni mahususi kwa watu aina fulani. Kuna rangi ya blue ni mahususi kwa watu aina fulani. Kuna rangi nyeusi ni mahususi kwa rangi watu fulani. Kuna watu pia wakivaa rangi nyeusi, nguo zenye rangi nyeusi, wao mambo yao yanakuwa super zaidi. Lakini wao ukivaa nguo za rangi nyeusi mambo yanaharibika. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kutoa picha kidogo. Kwa mfano watu wenye majina yanayoanza na S, S ama C, wakivaa nguo za rangi nyekundu wanapoenda kwenye kufikisha taarifa ama wanapoenda kuonana na watu ama wanapoenda sehemu yoyote ambayo wanataka wakubalike, wanakubalika sana kuliko inavyofikiriwa. Kwa hiyo anaweza akavaa nguo yoyote lakini asiache rangi hiyo nyekundu. Lakini pia na Y, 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 akivaa nguo rangi nyeusi, hata kama atavaa nguo nyingine lakini pia apate rangi nyeusi kama anaenda kwenye maeneo ambayo anahitaji kukubalika ama kusikika, kuheshimika. Kwa hiyo tumetoa tu mifano, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kuvielezea na kuviweka kwenye application ambavyo itakuwa ni msaada kwa watu wengi sana, na watu wataona kama tulivyosema kwenye majina na haya mafundisho na hii elimu ambayo tutakuja kuitoa ni elimu ambayo ukiipata utaona mambo yanabadilika kuanzia kwenye mafanikio, lakini na kwenye kukubalika. Kuna watu wengine hawalimi, kuna watu wengine hawafanyi biashara, lakini wanafikisha elimu, wanafikisha yani ni wafikishaji ama ni wasimamizi au ni viongozi, wanahitaji watu wawasikilize, wakubalike. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pia ni muhimu sana kuweza watu kuyajua, lakini tutawaeleza mambo ambayo yapo hayajatoka kwenye mafundisho yetu ya kiimani. Sisi tupo kwenye imani zaidi, hatupo kwenye ushirikina. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.